Na watu.
Yes, sio kukaba,
Kazi ya kukagua risiti
sio ya kwao.
sio wao,
Yes, sio ya kwao.
mpaka tu pale watakapokuwa wamekuja kwa dhamana hiyo, na watakuja na kujitambulisha kama sisi ni wakaguzi, tumekuja hapa kukukagua, kibali hiki na waruhusu kukagua. Hiyo ndio jukumu la jeshi letu la polisi, na kazi hiyo itaendelea. Lakini kwenda Kariakoo kuzunguka kukusanya kodi, lete kodi, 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 italeta mkanganyiko, lawama zinakuwa nyingi kwa taasisi yetu bila sababu, lakini lawama inakwenda serikalini, lakini lawama zinakuja sisi watendaji tuliopewa na dhamana na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi. Hili hatutaruhusu. Kwa hiyo task force hii tunaiondoa. Mbili, tozo za store.
Hapo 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 hapo, sema sema tusikie.
Nataka niwaambie, iko sheria ya maghala, ndio store hizo hizo inayotekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, haina mgogoro. Kila mwenye store kwa kuwa anafanya biashara, kwa kitendo cha kufanya biashara analipa kodi. Yaani utaratibu wa kawaida, si ndio? Na kama kuna store nyingine pia nayo analipwa kodi. Najua biashara mnazobeba jioni amrudi nazo, kuna mahali mnapeleka mnazirundika, huyo mnamlipa na yeye anatakiwa kulipa huyo huyo, sio nyie. Si mmenielewa ninachokisema? Kama store inayotozwa kodi na viwanda na biashara haina kero, kwa nini kero zije kwenye store ya wafanyabiashara wakati wote ni wafanyabiashara? Hata kule kwenye viwanda biashara kuna dosari. Hapa niko na mkurugenzi wa stakabadhi ghalani, yeye ndio mwenye sheria ile na anatoza kodi tozo kwenye maghala, lakini haina kelele. Wenye maghala, wenye store wanalipa kupitia Wizara ya Viwanda. Kwa nini kelele ziibuke kwa TRA? Maana yake ni nini? Sheria hiyo iliyoko si mbaya, lakini kuna kanuni hapa, kanuni ambazo zinawezekana zimetengeneza mianya ya kuleta kero. Kwa hiyo kanuni hizo nazisitisha mpaka hapo zitakapoangaliwa tena upya. Na kwa hiyo zoezi hili toka juzi nilipotamka lilishasimama, wanafanya mapitio, na kwa hiyo kamati hii itapitia kwa kina, ibaini tatizo liko wapi, kwani kuna mgogoro, na itaangalia unafuu wa mfanyabiashara, kama ndio utozaji ulikuwa wa namna ambayo inamletea hasara mfanyabiashara, na kama mfanyabiashara mwenyewe ni nyie ambao mnafanya shughuli za kuchukua bidhaa na kwenda kuweka. Store ni ya mwenye store, nyie mnapeleka pale kwa makubaliano yenu, bwana mia ni mia basi, lakini mwenye store kwa sababu anapata mapato ile kwa taratibu za kodi ni lazima alipie kodi. Lakini shida ilikuwa ni pale panapokuja kuhusisha kodi za mzigo, tozo na nyingine, alafu inatamkwa ni tozo ya store, ikaleta maana mbovu kwa store. Hiyo tumesitisha, na kamati hii itakuja kutanzua tatizo hilo. Mizigo iliyokamatwa, tunaambia ziko store mbalimbali zimerundika mizigo ya wajasiriamali wetu, na mingine inafika mpaka hatua inaoza kwa sababu aliyeweka anaogopa kwenda, na anaogopa kwenda kwa sababu anaambiwa huko kuna mtu anakamata, ukienda tu anakukamata. Sasa mizigo hii, wale wote wenye mizigo mtoe taarifa kwa kamati hii, ili najua mwenyekiti ulisema nitoe kauli ya kufungua sasa hivi. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hii mizigo tukisema itoke mara moja, unaweza kuwa na tafurani hapa. Iratibiwe. Wale wenye mizigo kipata, tunaambia ziko store mbalimbali zimerundika mizigo ya wajasiriamali wetu, na mingine inafika mpaka hatua inaoza kwa sababu aliyeweka anaogopa kwenda, na anaogopa kwenda kwa sababu anaambiwa huko kuna mtu anakamata, ukienda tu anakukamata. Sasa mizigo hii, wale wote wenye mizigo mtoe taarifa kwa kamati hii, ili najua mwenyekiti ulisema nitoe kauli ya kufungua sasa hivi. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hii mizigo tukisema itoke mara moja, unaweza kuwa na tafurani hapa. Iratibiwe. Wale wenye mizigo kipata, Kamati, chagua mtu mmoja akae huko aratibu, kila mmoja aseme mzigo wangu huu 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 huu. Alafu kamati mtaratibu siku moja akipata kuona namna mzuri ya kuipata mizigo hiyo. Lakini nyie mtafanya mapitio, mzigo huo unatokaje? Kama kero ilikuwa ni ukubwa wa kodi, nyie kama timu mnaweza kufanya. Kamishna TRA ana sheria inamruhusu pia kurekebisha kodi. Kamishna TRA, mizigo imekaa sana, mingine imepoteza thamani, mingine inataka kuoza. Uking'ang'ania kulipwa ile ile hutapata chochote, itaharibika. Nenda kaangalia utaratibu mwingine wa bei ndogo nafuu, iwezeshe watu waweze kutoa, au achia kabisa. Kamati itashauri.
Na mingine imeuzwa sasa hii itakuwa
Kauli ya dharau kwa viongozi, nairudia tena, waziri mwenye dhamana kwenye wizara yake, waziri mkuu, makamu wa rais na kigogo mwenyewe rais, hawa wakisema kuziambia mamlaka zao za chini ni agizo. Wataandika barua ngapi? Waziri ataandika barua ngapi kuagiza watu wake kwenye wizara, wizara likubwa lote hilo? Waziri mkuu ataandika barua ngapi kuagiza wizara zote nchini na watendaji wote Tanzania? Makamu haya, rais mwenyewe na ana shughuli chungu nzima za kimataifa. Mamlaka mapato, lisirudiwe tena hilo, tusisikie tena mkiomba barua kwa wafanyabiashara, barua eti ya rais ndio wewe ufanye kazi yako. Kwani anapozungumza kwenye nani, nyie hamkai kwenye TV, hamkai kwenye redio? Ngoja nirudie kwa hapa siri, ninapofanya ziara huwa nawakumbusha watumishi wa serikali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi Zanzibar, anapokuwa kwenye kidudu hiki anazungumza na kundi lolote lile, na hasa anaposema anahutubia taifa, jipange, kaa kwenye TV umuone, chukua redio umsikilize, na kila atakachozungumza ni agizo. Kwa hiyo ukisikia unaguswa kwenye speech yake, chukua kalamu, weka kabisa kumbukumbu kwamba ni agizo lako. Nimeshawaambia na leo ninarudia tena, watumishi wa serikali wenzangu, Rais na makamu wa rais na rais wa Zanzibar wanaposimama kwenye podium wanahutubia taifa, wanahutubia kundi, umma mkubwa wa Tanzania, anazungumzia ishu maalum. Chochote atakachozungumza mtumishi kikukugusa kwa kuagiza, nenda kashughulike mara moja, usisubiri barua. Bana, nyie mkisikia mtu anasema lete barua ya agizo la rais, nyie tuambie tu fulani tushughulike naye. Bana, namba ile sio anatunza nani, basi baadaye. Sasa hili naamini halitajirudia tena kwa sababu kamishna TRA yupo hapa na atakwenda kuwaambia watendaji wote wa TRA kuanzia makao makuu mpaka mikoani kwamba agizo la Mheshimiwa Rais, kama mna mashaka nalo, wewe rais anatamka unakuwa na mashaka, mkuu wa nchi wewe hilo, kama kuna haja ya kutumia njia, siko njia ndani ya serikali. Lakini hapa kumezungumzwa mfumo wa ukomboaji makonteina yenye mizigo mingi ndani. Nishasema mwanzo, huo mtaupitia upya, mtashauri wizara namna mzuri ya kufanya. Ni kweli na tunajua kwamba wafanyabiashara wetu hawana uwezo wa kujaza konteina la futi 20. Wanachofanya wale wajasiriamali walioamua kufanya biashara za kusaidia wengine kupeleka mizigo na kurahisisha ile movement, ni biashara mzuri tu. Mtu ameamua kubuni mbinu biashara mzuri ya kukusanya mizigo midogodogo, anaibeba kwa uaminifu na uadilifu kutoka China, kutoka Malaysia, kutoka Uingereza, anaileta Tanzania. Yeye anahangaika bandarini yeye mwenyewe kwa muda mfupi, anakupeleka kwenye yadi, anakujulisha mzigo uko tayari. Huyu ni mjasiriamali na tunaheshimu na analipa kodi. Sasa Tatizo la hawa kufuatwa huku chini, aliyeweka mzigo wa kwanza, wa pili, wa nne, TRA tafuteni utaratibu wa huyu kutambulika ili asipate usumbufu anapopeleka dukani. Huyu atambulike kama kodi ameshalipa kwa yule. Kwa anacholipa kwa yule ni nini? Unacholipa kwa msafirishaji ni nini? TRA nende mkakae, hilo mtachambua wenyewe. Kamishna wa ndani, nenda mkachambue, na timu hii kamati nenda msaidie hilo, alafu tujue linakwenda linakaaje. Namna nadhani Bwana Vunjabei amesema kuna sheria inakuja, nyie mtaiangalia kwa haraka kabla waziri hajawasilisha bajeti yake, basi muweze kuwasiliana naye. Swala la rushwa limezungumzwa sana. Rushwa, nataka niwaambie Watanzania, bado rushwa inaleta athari mbaya sana kwa maendeleo yetu. Rushwa bado, kauli ya baba wa taifa, adui wa haki, bado inabaki vile vile. Rushwa inawafanya watu wastabiri mfumo wa maisha yao kila siku, kwamba kesho akiamka atakutana na nini. Mapambano ya rushwa ni mapana mno. Pamoja na kwamba tuna taasisi ya kupambana na rushwa, lakini mapambano yake ni mapana mno. Na viongozi wetu wote walioongoza taifa hili wameendelea kutoa wito kwa Tanzania, pambano hili la rushwa lazima tupambane nalo sote. Mmezungumza hapa, lakini nazo taarifa kwamba ikitokea umekomboa mzigo kimya kimya, ukiulizwa bwana umetoa ngapi, usemi. Na kwa kufanya hilo maanake umeridhia. Lakini tumezungumza kwenye kikao cha serikali juzi na leo kwamba hili lazima lisimamiwe, na hapa mmeonyesha wazi kwamba mfumo, ziko kanuni kwenye sheria zetu zimetengeneza mianya hiyo ya watu kujadili, kujadili, kujadili. Ndio kwa sababu hata task force yenyewe ikajitengenezea mwanya huo huo wa kujadili. Anachukua watu wawili watatu, mnasimama mahali, utadhani wanahojiana risiti, kumbe wanakubaliana cha kutoa.